Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibada. Hii ni Kibada, mteja wangu, na kiwanja kiko hapa. Hichi kiwanja bwana kina square mita 1414 na kina hati kamili ya wizara. Hapa ni Kibada bloku ya 18 na hichi kiwanja kinauzwa kwa bei ya shilingi milioni 160. Nimesema kina hati kamili ya wizara. Kiwanja kina robo fence, kinaanza pale, hebu waoneshe pale kwenye ile fence pale, kinaenda hadi mwisho robo fence kama unavyoona hivyo. Na kama unavyoona majirani ni wa kutosha na majirani wamejipanga sana. Hebu waoneshe majirani. Majirani ndo hao, hao wote ni majirani. Na pale mbele pale kuna hospitali. Hospitali ile pale, hebu zoom hospitali hiyo waione. Ile pale ni hospitali hiyo, hospitali ya Kibada. Umeona eh? Ehe, jirani yako wa upande wa huku amejenga gorofa, gorofa kali la kifahari sana. Hizo ni nyumba, ni gorofa, ni nyumba za kupangisha, apartment za kupanga hizo. Umeona eh? Lakini huduma za kijamii zipo, hospitali ile nani, kanisa lile pale, hebu waoneshe msalaba. Wanasemaga wenyewe msalaba ndio asili ya mema, umeona eh? Safi kabisa. Kiwanja hichi hapa mteja wangu, kiwanja kikali sana sana. Kiwanja kiko juu, umeona eh? Kiko juu kabisa kabisa kabisa, hakuna maji. Na wakati wa kununua kiwanja ndio huu msimu wa masika. Umeona, wakati viwanja vingine vimejaa maji, ukija hapa kiwanja kiko juu kabisa, utafikiri ni gorofani. Unangoja nini? Njoo ujichukulie kiwanja hichi hapa, uweke apartment, uweke nyumba ya kuishi, mjengo wako wa kifahari. Jamani, square mita 1414 unapata wapi? Hiyo ni robo eka, tena imezidi robo eka. Umeona? Karibuni sana. Hii ni Kigamboni Kibada block ya 18, ni mita kama 600 kutoka barabara ya lami. 5.